Naye waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais Muungano na Mazingira Januari Makamba ametoa wito kwa wanachama wa CCM kote nchini kuungana ili kuhakikisha mkutano mkuu maalum wa CCM unaotarajiwa kufanyika tarehe 23 mwezi huu unakuwa na mafanikio. Waziri Makamba ametoa kauli hiyo wakati wa ufunguzi wa Baraza la Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Tanga. Taarifa ya Betha Mwambela inafafanua zaidi.
La Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga UWT umefanywa na mlezi wa umoja huo ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais mazingira Januari Makamba, aliwataka wanachama wa Chama cha Mapinduzi nchini kuyapuuza maneno yaliyoandikwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu chama hicho.
Mwisho wa wiki hii tunaenda ku Dodoma kumchagua Dr. Magufuli kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Kazi hiyo tutaifanya. Haya maneno maneno ya kwenye mitandao kwamba sijui kuna wamepanga hiki na nini, labda kuna farakano ndani ya chama chetu, naomba myapuuze kabisa kabisa kabisa. Ni takataka zinazostahili kupuuzwa. Chama chetu ni kimoja. Utaratibu wa kubadilishana hizi nafasi ni wa kawaida kwa miaka yote, utafanyika vizuri, mkutano utaisha vizuri. Magufuli atakuwa mwenyekiti wetu, atapata kura zote. Na sisi tunao wajibu tutaenda Dodoma kuondoka kule na ishara kwa wenzetu kwamba chama chetu ni kimoja.
Dr. Aisha Kigoda ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, huku Sofia Nkupe akiwa katibu wake.
Tunataka kusema kura yetu kama wanawake, lakini na wajumbe wote watakaotoka mkoa wa Tanga, sisi kura yetu ni moja ndio. Na wakina mama mkoa wa Tanga watuamini kwamba sisi tunawakilisha, tunaenda kutoa kura za ndio kuhakikisha kwamba hakuna hata kura moja ambayo itaharibika.
Ninawaambia wanawake wote wawe na imani kabisa na mwenyekiti wetu mpya ambaye tunatarajia kumpata tarehe 23 mwezi huu, kwa maana tangu alivyoanza nafasi yake ya urais tumeona utendaji wake wa kazi, na sisi kama wakina mama wa UWT na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla tuna imani kubwa sana na mwenyekiti wetu.
Awali, kabla ya baraza hilo kuanza, kina mama hao walipata nafasi ya kufanya usafi katika hospitali ya rufaa ya Bombo na baadaye walichangia damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wanaopatiwa matibabu hospitalini hapo. Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.